Yani Mulamwah inafika a point unatuma nudes za the mother of your child to her father. Be for real, because let me tell you, nimekuwa attachment koti, and during this time at my attachment at Ruiru Law Courts, there was this Congolese guy mwenye alikuwa na date this girl, nini nini, the relationship is going on well, blah blah blah. So this Congolese guy wakakosana na udem. Udem like ilifika point akasema like, "I don't want a relationship with you anymore." Uchali akasema, "If you don't want a relationship with me, I'm going to send all the nudes that you sent me. I'm going to shame you," nini nini nini. Dem akidhani ni joke, dem alikuwa like, "Awe fanya venye utafanya." Akidhani ni jokes, that guy created a whole Telegram group, a whole WhatsApp group, cause alikuwa na contact zake, aka add mabeste zake, kila mtu akatuma nudes zake zote kumharibia kila kitu. Huyo dem alikuwa like, "Sawa basi, zimesha leak, zimesha leak." Ye akaenda wapi? Akaenda kwa polisi, akaambia polisi this and this, niko na evidence, ndio hii Telegram group yenye alitengeneza, ndio hizi picha screenshots, WhatsApp group yenye alitengeneza, ndio hizi picha screenshots, everything. So the police nini nini, this guy akarest. He was afraid. He was actually teaching in a very big international school teaching French. That Congolese guy, he was teaching French. Akakuja akaarestiwa, akapelekwa koti. Guess what? We uende utume nudes za dem, dem enda kusema kwa polisi. Polisi akuwe ni mama na kuna wamama wako, kuna fathers who have the daughters there. The jamaa alishikwa, he was denied bail. And guess hiyo kesi ni ya lini? 7 years ago. The guy had been in remand for 7 years. Hakuna mtu anataka kumpatia bail because of what he did. This guy is telling this girl, asa like tukiongea na huyo dem, huyu jamaa, "I'll pay you anything for me to get out here." Amekaa remand. Remand is even worse than prison. Amekaa remand 7 years. Eh? Asa huyu jamaa ameshinda akibeg this girl, "Please, I'll give you any amount of money, just get me out," because anaenda koti, who's the magistrate? It's a woman. So please, before you go release it, there is a law that protects women. Kwanza bedhe kama ameshatuma, imeshaonekana na kila mtu, take that man to jail, because there's a law that protects against such, and make sure he doesn't get out until you feel umeheal, because really there's no apology that can fix that. Your dignity is already ruined. Ameshatuma, imeshaonekana. Hivyo ndio dem alikuwa anatuambia, mi nimeshatuma, imeshaonekana, kila mtu ameshaona, so acha abaki ndani. Alikuwa anatuma akitengeneza hizo WhatsApp groups, alikuwa anafikiria nini? So really, if it can reach a point in life you think that the only way for you to hurt up, so the immaturity ni kama ya beef za watu wa primary class 7, class 6, kwenda kuleak somebody else's.
Mtazamaji, itakuwaje basi mkiachana na mtu, itabidi basi hapa mwanze kurudisha meno. Salala, just imagine mtazamaji, unang'oa meno na unarudishia mpenzi wako shasha. Itakuwaje basi? Hii imekuwa na ni tabia. Na hebu basi na muweze kuchukua maposition mwanzo. Amini usiamini, Mulamwah sio brand ambassador wenu. Walele yaye. Ni tabia na ambayo mtazamaji inachomoka basi wakati wa kitambo zaidi, nyakati na ambazo sungura ilikuwanga na pembe. Walele yaye. Kwa nini Mulamwah achukue meno ya Ruth K? Alkrabashi alitisha mpaka Roots. Just imagine mtazamaji, mpaka ile kitu inameanga yote irudishwe, mpaka Colgate yote ambayo imebrashio meno ikaitishwa. Hizo zote hamkuwa mnajua, mimi ndio ninawafahamisha. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa Ashinema, The Tooth Cartel shasha. Title ya Harshinema. Basi ikiwa hii ni sehemu ya kwanza, anaibu tukuja kuona vile mambo yaliweza kupolea. Amini usiamini, mtazamaji, wakati na ambapo Mulamwah aliumbwa aliweza kutengenezewa sheria. Nyinyi wengine mmeishi kutafuta basi watu na ambao watakuwa mbavu zenu. Unaona, mnatafuta watu na ambao basi ndio waliweza kutolewa mbavu, lakini amini usiamini, mtazamaji, Mulamwah anatafutanga mtu ambaye basi ataekwa meno, na ikifika basi siku naenda siku rudi, na ile meno basi iendelee kupolea ndani yako na akose kuona matokeo, meno unarudisha.
Makosa.
On a serious note, machaji na manyonyo is, especially as a man, usiwai lack emotional intelligence kama Mulamwah. Umebear a child with somebody and then you go ahead na una leak nudes zake. Unajua hiyo yenye huwa tunaita revenge porn. Huyu msee amedig his own shimo, kwa sababu one thing, hizi corporates hizi zitakuwa zinamnyima magigs, kwa sababu most corporates zinakuwa headed with women. Unaona? Hata kama demu amekoseaje manze, there are ways to solve that. Usiwahi leak. Hata eri hata kuja kwa internet urant useme, "Hey, manze umenikosea," sawa. Ikifika place yenye unaanza kuleak news msee, this kid will grow up ajue, niaje budako ataambiwa sana ngine, budako alileak picha ya mkoro wako akiwa ndethe. Kwanza njo hizi. Unaona? That is, huo mtu amestoop low. Tukiona men wana act weirdly, lazima tuseme. Unaona? Yes, mi sijui alikosewa, hiyo hata sitaki kujua, but vitu zingine find ways to solve them. Hata seek advice. Unaona? Huwezi fanya vitu kama hizo. That is very low of that guy. Ai.
Nimesema utoke na uende.
Huh?
Tumeachana, mtoto mjinga ka baba yake, muone.
Sawa, imeisha lakini leta K9 yangu.
Mulamwah, Mulamwah bana. Mulamwah, mimi nilikuwa nafikiria Mulamwah uko na akili. A whole man like you unaingia kuexpose dem. Mara ulimfanyia sijui meno nini. Mulamwah bana. Kuwa na akili. Hii tabia ya kama Samiri wanaume wametoa wapi? Hebu mrespect mademu. Sio tukikosana na mtu, mwanaume kamili ukikosana na demu, unajua na demu anaenda kufanya vitu zako na wewe unang'ang'ana na mambo yako. Hiyo ujinga ya kuexpose msichana eti oh, mara anataka kuonyeshana kila kitu ulimfanyia. Taka taka. Mulamwah umeaibisha. Umeashemu Waluhya. Kwa sababu una masikio moja. Mulamwah. A whole of you, I thought you are a professional kwa hii story. Mwanamke mkikosana na yeye hataenda kutusi mahali anakutusi, wachana na yeye, mwanaume unanyamaza. Unakuja kuaibisha hapa wanaume aje Mulamwah na wewe kabisa kabisa kabisa. Mimi ningekuwa nimekufollow ningekuwa unfollow immediately. Akili hauna.